Mamlaka Bwana Mungu. Ainuliwe tena Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Ainuliwe mwana amani, ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Ainuliwe Mungu wenu chini ya jua, mfalme wa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu yote. Amen. Sema nasi mambo mengi, mambo mazito ambayo kwa akili ya kibinadamu hakuna mwanadamu awezaye. Hakuna mtu yeyote awezaye kuweza kuyajua mambo yale ambayo Mungu anasema sisi. Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu mbele ya madhabahu yake takatifu kwa kusema na kikundi cha maombi mambo mazito, kwa kutia nguvu kuomba bila kuchoka kwa masaa mengi. Namshukuru sana Mungu wa Zumaridi. Kama ingekuwa ni yale ya kibinadamu, hata hapo nisingesimama. Hata hapo nisingesimama. Na wana maombi yote sasa hivi wangekuwa wamelala kwa jinsi wanavyochoka. Lakini kwa sababu ni Mungu anatutia nguvu, anatuwekea nguvu, tunaomba naye, anatujaza nguvu, hata uchovu hatusikii. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Hata uchovu hakuna anayesikia uchovu. Wote tuko gado kabisa, tuko safi. Ni neema tu, ni Mungu tu, sio akili ya mtu. Akili ya mtu isingeweza, fahamu za mtu isingeweza, mawazo ya mtu yasingeweza, elimu ya mtu isingeweza, bali yeye pekee ambaye tuko naye sambamba tunapomwita, maana anaona dhamira zetu, anaona roho zetu jinsi gani zimejitoa kwake, jinsi gani tumejitoa kwake, na ndiyo maana anakuwa upande wetu sana wakati tunapomwita. Tunapomwita anakuwa upande wetu, anatutetea, anatupigania, anatuatamia, anatufunika, anatuzingira. Mkono wake haupungui, neema yake haipungui, uwezo wake haupungui kwetu. Tunataabisha miili yetu ili tumuone Mungu, tunataabisha miili ili tumuone Mungu, na tunamuona kwa sababu tunamuita kwa uaminifu. Hatumuiti Mungu huku roho zetu zina unafiki. Tunamuita Mungu tumezamiria, tumezamiria kutoka ndani ya roho, sio ndani ya moyo. Na ndiyo maana tunamuona katikati ya maombi yetu, tunamuona.